Kigogo ilikuwa hali mbaya, na mpaka sasa hivi majengo yote yamechoma moto pale, na watu tumeshuhudia maiti wameuawa. Na bahati nzuri mimi mjukuu wangu, yani aliyemposa mjukuu wangu mimi mwenyewe, alipigwa risasi hakufa, lakini mkono wote mpaka sasa hivi haufanyi kazi.
Alipigwa risasi katika mazingira gani?
Alipigwa risasi katika mazingira anapita barabarani, na wengi sana walikuwa waliouawa ni wengi waliokuwa wanapita barabarani. Sio kusema wamekwenda kufanya matukio kama wanavyosema sijui walikwenda kuiba, hapana. Wengi. Na bahati nzuri mimi Kigogo niko jirani kabisa na ofisi ya serikali ya mtaa, na niko karibu kabisa na barabara ile, barabara kuu inayotoka Ilala. Kwa hiyo kila tukio linalofanyika huwa ni shahidi wa kuona. Na maaskari wengi ambao wamefanya matukio hayo walikuwa wamevua nguo na wamekimbia wanapita pale nyumbani kwangu. Unafahamu kabisa ni yule askari amefanya tukio ila anakimbia.
Walivaa kiraia unamaanisha?
Walivaa kiraia kwa sababu baada ya tukio wengi walivua nguo zao za nani, kwa sababu walikwenda na nguo nafikiri za kiraia. Kwa hiyo wamevua, na wengine walikuwa wanapita tumbo wazi bila wamevua mashati.
Baada ya matukio yale na misukosuko ambayo chama chako cha Chadema inapitia, wewe haikuvunji moyo?
Kwa kweli mimi hainivunji moyo. Na ndio nazidi kupandisha mori. Ili kwa sababu labda mtu anielewi, yani tungekuwa kila siku watu ni wa tunaita nini fujo, yani fujo ya kuongea vitu ya kukazana serikali ifanye nini. Na sio serikali yote, baadhi. Kwa sababu serikali ya sasa hivi sio kama ya zamani. Zamani serikali ni ya wananchi. Ila sasa hivi kwa awamu hizi kama mbili, serikali imekuwa ni ya watu wachache. Rais na watu wake ndio wanajiita serikali, wakati serikali ni ya wananchi.